Amen. Sasa mtumishi wa Bwana, kingine ambacho tulikuwa tunaangalia, kwa nini kanisa hili la leo linaonekana kuwa ni kama vikundi, vikoba, vyama vya kufa na kuzikana, yaani kana kwamba watu wanajiandaa kufa. Hichi kitu nilimkataza hadi mke wangu. Alikuwa alishaingia kwenye hivi tunaitwa vikoba.
Vya kanisani.
Sio vya kanisani, vikoba vya watu wa nje.
Vya mtaani.
Nikaambia mara wanapanga mtu akifa tunamchangia, yaani tunaanza kupangia na kufa.
Mambo ya kufa.
Naanza kuwazia na kufa kweli. Kuwazia na kufa. Hapana, nikamwambia hakuna cha vyama vya kufa na kuzikana, watu wa duniani wajipangie kufa. Watu wengine tuna mpango wa kufa leo wala kesho. Kama unaendelea kupanga kufa, endeleeni kupanga.
Leo kesho. Na hatujui tutafia wapi kwa.
Kwanza mimi najua nitafia, kama nitafia Marekani huko, nitafia Uingereza huko, kama nitachoma moto najua mimi.
Tutachoma moto. Tutatekwa na kwenda kuficha, kutupa mapolini.
Afu na niandalie eti kufa na kuzika. Wewe sikiliza, kama nitanyakuliwa, kwanza najua kama unyakuwa ni kwenye pengine utanyakuliwa huko. Sikiliza mwana wa Mungu. Tukasema hivi vyama havitakiwi. Na mshirika yoyote ambaye unataka tukutengeneze ufae kwa kazi njema ya Bwana, kwa sababu Bwana anatutumia, si kwamba ni sisi, Bwana anatutumia.
Havitakiwi. Bwana anatutumia.
Tuelewe vizuri, tukasema hawa wanajinua, Bwana anatutumia. Na unahitaji, nataka nikwambie vyama hivi vya kufa na kuzikana toka. Acha vyama vya kidunia viendelee.
Toka.
Leo hii utaona kwa mfano Katoliki walianza. Kuna vyama vikaingizwa, vyama vya Legio Maria, vyama vya Rosari, vyama vya kitume, si vyama vya nini, si wawata, si nini, vyama wekundu, si nini, chama cha moyo mtakatifu wa Yesu, vyama vingi vikaingia.
Radio Maria, Rosari, ya Kitume, sijui Wawata, sijui wa Yesu, vingi, sijui Fatima.
Chama cha Fatima wakaingia, hawa anaitwa Uvikambi, chama cha vijana huku Mbinga wasema Uvikambi, si chama cha umoja wa vijana Mbinga, Katoliki hao. Sasa baada ya muda Wapentekoste wakaanza kuingia. Leo utaona kwa mfano TAG wana CS, chama cha vijana.
CS vijana,
Wengine wana WWK, chama cha wanawake siui, kuna chama cha wanaume.
WWK wanawake, cha wanaume.
Yaani ndani ya kanisa kuna vyama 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 vyama.
Mtumishi wa Mungu, jamii na sasa nyingine nasikitisha. Sasa hizi kwa mfano tunaweka wazi mambo hapo wazi. Kwa mfano TAG ina mfumo ambao kutengeneza pensheni ya mchungaji.
Wazi. Pension, ni kweli. Ni kweli kwamba mchungaji akistaafu
Kwa kweli akistaafu kazi yake anakutana na fungu pale malipo ya kazi.
akutane na pesa. Kuna kitu kama hicho. Kuna kitu kama hicho. Mimi niwaambie, nikute kanisa linaniandalia eti pensheni nikistaafu mimi mchungaji.
Kweli hiyo ni vipi?
Tutakosa. Kwanza sina haja ya kustaafu na sina mpango wa kustaafu leo wala kesho.
Unastaafu vipi? Mimi kifo pekee kitanistafisha kazi ya Baba.
Yaani kufa ndo nina staafu. Masuala ya kuniandalia pensheni tafadhali.
Tafadhali.
Tafadhali sana.
Hayo mambo unakuta ni mambo ambayo ya serikali kabisa.
Ya kidunia serikalini huko kwa mnyama.
Wenye hofu ya kesho.
Wenye hofu ya kesho kwamba ataishije akizeeka, kanisa litamtema, kanisa litamfukuza, maisha yake yatakuwa magumu.
Itamtema.
Tunataka tukwambie hivi, leo hii kanisa mengi yamegeuka kuwa vyama na sio. Hatusemi TAG wala AG, tunatolea mifano tu. Sio kaanza kusema kwa hiyo mnasema TAG na AGT na hapana, ni mifano ili ujue kwamba kuna baadhi ya vitu vimeingizwa ambavyo walivikopi na kuvipesi kutoka kwa Romani Katoliki.
Ni mifano. Catholic.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo mwana wa Mungu naye tusikiliza. Kuna mambo hapa ambayo unatakiwa kuyajua kwamba kanisa kamwe halipaswi kuwa chama cha nini?
Cha kufa na kuzikana.
Halipaswi.
Kuandalia na pesheni za uzeeni.
Vikoba halipaswi.
Haipaswi.
Haleluya. Na ndio maana leo hii umeona, leo hii jambo la ajabu sana, kwa sababu ya kanisa kukosa njia thabiti, demokrasia imeingia.
Imeingia.
Uhuru.
Uhuru.
Umeona bwana? Uhuru umetawala ndani ya kanisa.
Ndani ya kanisa.
Watu wanavaa wanavyotaka.
Wanavyotaka.
Watu wanaenda, yani wanaomba wanavyotaka.
Wanavyotaka.
Yani saizi hakuna mifungo tena kama nilivyosema, hakuna maombi tena, watu hawaombi, mifungo ya kanisa ndio hivyo, watu hawafanyi, yani kanisa limekuwa demokrasia.
Hakuna. Mfigisi.
Na kilicholiangusha kanisa la wenzetu huko Ulaya. Jamani, watu wa Ulaya mnaotufuatilia, watu wa Marekani mnaotufuatilia, mtakuwa mashahidi.
Mnafahamu.
Kilicholiangusha kanisa huko ni uhuru.
Uhuru.
Watu walipewa uhuru sana, democracy, you know, kila mtu ana uhuru, wakaanza kuingia wanavyotaka. Wakaanza, yani dhambi ikaacha kukemewa, wakaacha watu uhuru. Hapana. Sikiliza, tusome Warumi 1. Unataka kuongezea hapo?
Na pia kitu kingine, unajua miongoni mwa misingi pia watu wanadhani hii ni misimamo tu.
Ndio. Sio misimamo tu.
Hii sio misimamo, kuna misingi chini na nguvu chini inayotupushi. Tunakutana na vizingiti kaza kwa sababu kukatisha tamaa. Tuna misingi inaweza kuwekwa chini hapa. Hapa kila siku. Hiyo ni kila iitwapo leo. Hapa ni Biblia inasomwa na kuonyana kila leo.
Ndio.
Yaani hapa sisi kwetu kila siku ni ibada.
Kama ilivyoandikwa katika kitabu cha oh haleluya. Kama ilivyoandikwa
Mtu asidhani kama misimamo tu, asidhani kama misimamo tu kama ilivyozoea.
ilivyoandikwa katika kitabu cha Ibrania, kitabu cha Ibrania, Ibrania sura ya 3, Ibrania sura ya 3, Ibrania sura ya 3 na ule mstari wa angalia ilivyoandikwa kwamba hatuachi kukutana kila itwapo leo.
Kila itwapo leo. Hatuwezi tukazidiwa maarifa na mlevi.
Lazima
Hatuwezi kutuzidia maarifa mlevi.
walevi wanakutana na wanakunywa na wanakunywa.
Kila leo. Hata kwa siku mara tatu wale.
Kwa nini sisi?
Afu kwa ajili ya mwili. Je, si kwa ajili ya roho?
Mstari wa 12 Ibrania 3 inasemaje?
Inasema angalieni ndugu zangu, usiwe katika umoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini, wa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi.
Mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini, wa kujitenga na Mungu aliye hai, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Hiyo ndo moja kati ya nguzo ambayo tunaisimamia
Kwa kweli
kwamba tunaonyana kila siku ili mmoja asifanywe mgumu kwa udanganyifu. Dhambi inamtamani mtu. Mungu akamwambia Kaini, Kaini akasema dhambi iko mlangoni na kuotea, walakini hakupasa uishinde.
Inakuotea. Uishinde.
Huwezi ukaishinda bila kuonywaonywa na kufundishwa na kuongozwa mazingira ya kutoka kwenye dhambi.
Haiwezekani. Wewe kanisani unaingia Jumapili mpaka Jumapili, au wiki mbili zipite, au Jumapili au mpaka Jumatano.
Mpaka Jumapili au wiki mbili zipite. Hapa katikati
Unajua msingi wetu katika wakati kina Paulo walikuwa kila saa 9 ilikuwa saa ya kusali, ni kila siku.
Kila siku wanaenda kusali.
Kila siku. Unajua hata umoja wa walevi ili udumu unahitaji kukutana kila siku.
Hata mmoja wazinzi.
Umoja wa wavuta bangi ni kila siku leo watu wanakutana.
Sasa wewe una mzinzi mwenzako au kutani naye, au una mpenzi wako kutani naye, utadumisha upendo?
Kivipi? Haiwezekani.
Upendo ndio maana kanisa lazima likutane. Biblia inasema walidumu katika moyo mmoja kila siku.
Hapa mtumishi, sikiza hoja ya akili ya mtu mmoja hapa, anasema kwamba nitakuwa maskini niweze kukutana kila siku. Wakati huo ofisini kwake anaingia saa 2 kila siku, anatoka saa 10. Ila kwenye ibada masaa 2 kwake ni vita vinapigana akilini mwake.
Ni vita. Hii ni tatizo, hii ni tatizo mwana wa Mungu. Tunapokuambia haya tunakuchochea uweze kujua kwamba uko hatarini kiasi gani.
Amsha hilo agano la Bwana.
Amsha hilo agano. Uko hatarini kabisa kabisa. Na usipoangalia, nataka nikwambie utatwaliwa hata kazi ya Bwana hujaifanya.
Hujaifanya, utavunwa mapema.
Haleluya. Kwa hiyo muonyane ili mmoja wenu asifanye mgumu kwa nini? Kwa udanganyifu wa dhambi.
Asifanye.
Soma kitabu cha Warumi 1 mstari wa 26. Warumi 1, uhuru ndani ya kanisa.
Rumi 1, uhuru ndani ya kanisa,
Warumi 1.
mstari wa 26. Hivyo hivyo Mungu aliwacha wafuate tamaa zao za aibu.
Za aibu. Umeona? Kwa sababu ya uhuru, mkiwa uhuru Mungu anawaacha sasa.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Umeona sasa? Kama leo hii kwa sababu ya uhuru kuna vitu vinaitwa vipandikizi.
Uhuru, vipandikizi, Dhibiti mimba, huru,
Vidhibiti mimba. Watu wako huru kupanga uzazi. Niliwahi kutana na sindano wakati nasali kwenye assemblies.
Sindano,
Mtumishi akawa anatusimulia kwa habari ya mtu mmoja alivyokuwa amepakia kondomu mfukoni na ni mpendwa. Mpendwa huyo.
Katika Kristo Yesu.
Wameokoka lakini na makondomu wanatumia.
Kondom.
Kondomu hizi za kidunia hizi.
Hivi vita kali.
Vita kubwa. Wameokoka lakini na vipandikizi wako navyo.
Wako navyo.
Mama mchungaji amedunga vipandikizi. Anapanga uzazi na yeye. Yaani wameokoka lakini pilas wanatumia, sindano wanatumia, majira wanatumia. Umeona? Mungu amewacha wafuate uhuru wao.
Fuate uhuru wao.
Wafuate tamaa zao. Wamebadili matumizi ya asili.
Kwa matumizi sio ya asili.
Na sio ya asili. Unanielewa? Malizia pale.
Anasema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakiingiana
Wanaume nao ya asili, wakiwakiana
wakiwakiana tamaa, wanaume wakiatenda yasiyopasa, wakapata nafasi
tamaa nafsini mwao
malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
wao. Kwa hiyo nataka nikwambie, na wewe utapata malipo ya upotevu wako, kwa sababu hutaki kusikiliza. Wanakuonya sema na dini yetu, dini yetu. Sisi hatuna haja na dini.
Hatuna dini bwana.
Tunafaidika na nini kuongea dini? Hatuna haja na dini, lakini tunakuambia uhalisia ili uweze kujua. Uweze kujua. Na leo hii bwana, nikwambie jambo la pili ambalo tunaliona, kanisa pia kwa sababu limegeuka kwa vyama vya kufa na kuzikana, vikoba, pesa imepewa kipaumbele.
Kipaumbele.
Kwa sababu vyama hivyo si pesa ndio kipaumbele.
Kipaumbele.
Vyama hivyo ukichelewa unalipa hela.
Yaani saizi kanisa hata utaka kupata uongozi, wewe kuwa na hii pesa.
Soma Yakobo 2:2 inasemaje? Ukitaka kupata uongozi wewe na nini?
Pesa.
Si kanisa limegeuka kwa vyama.
Chama. Yakobo 2:2.
Inasemaje?
Maana mtu akiingia katika sinagogi letu, mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akaingia na maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkistahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini simama wewe pale pale, au keti miguuni pangu.
Kakae kule. Umeona sasa? Kwa ndio hivyo ilivyo, unakuta viongozi wale wenye fedha wana viti vyao vya mbele.
Vitu vya mbele.
Wazee wa makanisa, makatibu, wana viti vya mbele.
Vitu vya mbele.
Sisi hapa kanisani huwezi kujua mchungaji nani.
Huwezi kujua.
Mpaka wakwambie yule ndo mchungaji, ndio utajua. Sifa linapigwa wote.
Wote.
Yaani kama ni kuabudu, mnaabudu wote kwa magoti. Sio mchungaji una kisailesi eti nimemuona Bwana.
Ni kweli. Kamaliza mwendo, vita amevipiga.
Umemaliza mwendo wewe mchungaji, wewe mzee wa kanisa, wewe mama mchungaji, wewe umemaliza mwendo. Au kisa una hela, una fedha. Sisi hapa ndugu, hata ukiwa na fedha, ukiwa na mali, ukitaka upendelewa, hatutakupa.
Ni za kwako hizo ndugu.
Hizo fedha ni za kwako.
Hazihusiani kabisa.
Ukisoma kitabu cha Galatia 2:6, Galatia 2:6, Biblia inasema lakini wale wenye sifa ya kuwa wana cheo walivyokuwa vyovyote ni mamoja kwangu. Mungu apokee uso wa mwanadamu. Nasema hao wenye sifa hawakuniongezea kitu.
Amina.
Yaani ukiwa na fedha uwe na mali, sisi kwetu hautotuongezea kitu.
Hutatuongezea chochote.
Ukitaka labda uheshimiwe kwa sababu ya fedha zako, kanisa hili sio type ya kwako.
Amina.
Sisi tutakushukuru na tutakuombea kwa Mungu, kwa Mungu sana. Lakini eti kwa sababu tuanze kukupendelea kwa sababu na hela? Hapana, kwa sababu hili kanisa linakuwa. Tukianza misingi kama hii, kama makanisa haya, ndio hiyo maskini watakosa nafasi, maskini wanyonge ndani ya kanisa ambao ndo wanafanya kazi kubwa sana.
Utafika kule kule.
Wengine wanafagia vyoo, wanadeki, kazi kubwa sana wanatwikwa kama watumwa wa kanisa.
Kama watumwa wa kanisa.
Alafu tajiri anakuja na kando, maana matajiri wanakosa thawabu.
Kabisa.
Anakosa thawabu.
Maana rahisi sana ngamia upenya kwenye tundu.
Ni rahisi.
Tajiri mkubwa.
Anatoa kwa kweli, Mungu awabariki sana. Wako watumishi wa Mungu ambao tunashirikiana nao, yani wanafanya kazi kubwa na hawataki hata kujitangaza sana.
Hataki kujitangaza.
Hataki kujitangaza sana. Yani mpaka unamuuliza, kuna mtumishi mmoja, Mungu akubariki sana, huwa mpaka anatamani kufahamu anakoishi, yani anakaa wapi. Anacheka, anambia mtumishi mchungaji basi tu. Yani tunafanya naye kazi vizuri. Mama, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana sana sana.
Amina.
Yani unafanya kazi kwa moyo na umegeuka kuwa baraka sana ndani ya kanisa.
Amina.
Umegeuka kuwa baraka mno.
Huyu atakutana na thawabu.
Thawabu yako ni kubwa.
Wala nataka tuwapigie makofi.
Endelea kulijenga kanisa.
Amina.
Endelea kulijenga. Yaani hataki hata atangazwe.
Amina.
Yaani endelea kulijenga kanisa. Thawabu yako ni kubwa.
Amina.
Sio mtu akitoa hela anataka
Anataka tustupishe kwa kuhubiri habari za mbinguni pale.
mnaacha mimbari kuhubiri kanisani huko anakoendelea.
Tuanze na yeye.
Mnaanza jamani, mzee fulani ametoa 100,000 jamani, makofi kwake.
100,000. Makofi kwake.
Makofi kwake.
Alipo tuzo yake.
Alipo jamani. Hapana, hapana. Kwa hiyo tunataka Kristo ahubiriwe.
Amina.
Kwa hiyo fedha zimepewa kipaumbele na sio nini?
Sio maombi, sio wokovu.
Neno la Mungu. Umeona mtumishi wa Mungu? Lakini jambo lingine la nne au la tatu, mashirika yakishaingizwa ndani ya kanisa, lengo mama la kanisa linapotea.
Linapotea.
Unaona mtumishi wa Mungu?
Linapotea.
Linapotea. Ndio maana nashangaa wanawake ndani ya wanawazia ndani ya kanisa. Kanisa moja niliwahi kuhudhuria wakati nasali, wanawake wanaitwa kanisani, wanaenda kufundishana kutengeneza chapati.
Chapati.
Kufundishana namna ya kuwatunza waume. Eti wanafundishana kuwatunza waume.
Vita kali.
Wanafundishana style. Jamani, hivi si uhuni ndani ya kanisa.
Pepo chafu, pepo chafu.
Yaani wanawake mnakaa kufundishana style Namna kulala na mume wako kweli inaingia akilini.
Namna kulala na mmeo.
Kanisa.
Wewe una kanisa unafundishana fundi eti mme atatoroka, sina nini na nini. Akija fanya hivi wewe. Akija wafanye we kaa kwa Bwana bwana. Tuache kuingizwa kwenye vitu ambavyo havipo bwana.
Kaa kwa Bwana.
Staili za nini si uuni tu huo. Staili gani hapa?
Kweli.
Bwana, inaumiza sana unapoona mambo yanaendelea haya. Nataka nikuambie mtumishi wa Mungu, inaumiza mno. Jambo lingine mtumishi wa Mungu, kanisa ambalo leo hii tunasema limegeuka kuwa kama kumbi, limegeuka kama vyama vya kufa na kuzikana.
Ndio.
Leo hii unavyoona makanisa mengi sana yamekuwa ni ya changanya changanya.
Changanya changanya.
Changanya changanya. Changanya changanya changanya.
Changanya.
Changanya changanya. Na unaangalia leo hii yani utakatifu uliokuwa unahubiriwa kwa kasi sana, leo hii umepoa.
Kwa kasi. Imepoa.
Umepoa sana. Ndio maana utakuta leo hii ni ngumu sana, kwa sababu utakuta hata wahubiri wenyewe wana makando kando, wana anaogopa atasimama vipi kwenye hiyo kweli hiyo, atasimama vipi?
Kando kando. Atasimama vipi?
Watu nao wataanza kumuoja. Umeona, wataanza kumuoja.
Yaani na jambo jingine wanasema, unajua kanisa ishaanza masuala vyama vyama, vikundi, kufikiri miradi ya makanisa.
Wataanza ndio.
Unajua ni vigumu sana kumuonya mdhamini wako. Sasa unakuta makanisa kwa sehemu kubwa wadhamini wao ni wanadamu, sio Mungu. Unakuta wewe una mpango wa kujenga shule, mzinzi anakuja kanisani, anatoa pale cha 10 kinono, anatoa support hapo, kuta huyu unafahamu huyu anazini na huyu, afu mtu kafunga huyu ana mke wake, lakini anazini na binti huyu akwaya. Utamuonyaje wakati huyu mtu kwenye shughuli ya ujenzi wa shule akitoa hapa pesa kiaidi milioni 4?
Milioni 4.
Unamuonyaje?
Wesi. Utaanza kusema wote Bwana ndio hivyo, Mungu atusaidie, hakuna mkamilifu.
Mungu hakuna mkamilifu. Wote tumeoza.
Mtumishi, kila siku kanisa lazima lifikirie mambo ya kiroho. Ndio maana ulisoma ule Matendo ya Mitume 6:3. Hebu turudie ule mstari. Naupenda sana mitume. Mitume, najua kanisa limejengwa chini ya msingi wa mitume na manabii.
Ya msingi mtume na manabii.
Hebu soma linasemaje? Kanisa lazima liwe na kichwa cha Mungu.
6 6 na mstari wa 3 inasema ya kwamba basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na Roho Mtakatifu na hekima, ili tuweke juu ya jambo hili, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Watu 7 miongoni mwenu. Oho. Oho. Umeona sasa eh? Sasa leo hii unajua kwa nini kwenye watu wanaopigania kwenye uongozi makanisa haya makubwa makubwa kuwa labda rais, katibu, kuwa nani?
Raisi.
Unajua kwa nini haya mambo yanaendelea? Haya mambo yanaendelea kwa sababu kubwa moja. Kuna ulaji.
Ulaji.
Shule nyingi, vyuo vingi, vitu vingi sana vinaendelea ndani ya kanisa.
Shule nyingi, vyuo vingi.
Kwa hiyo kwa sababu vitu vingi vinaendelea ndani ya kanisa, watu wanataka
Pesa.
wameacha kusudi mama ambalo ndo kusudi la msingi kwa ajili ya kanisa la leo, ambalo ndo kanisa linatakiwa kuwa hivyo. Kanisa lolote ambalo lihubiri Injili halishuhudii, wewe unayekaa tunakupa pole.
Pole.
Kanisa lolote ambalo halihubiri utakatifu, limejikita kwenye masuala ya mafanikio ya kimwili, tunakupa pole.
Pole.
Kanisa ambalo limejikita kwenye miradi ya kidunia lakini sio miradi ya kiroho, wewe unasali hapo, tunakupa pole.
Pole.
Na wewe makini hata na mchungaji wako ambaye wewe huku umeweka agano nale na unatoa fungu lake la 10 kwake, pole tunakupa kwa sababu hujui ana mikataba gani huyo mtu.
Fungu lako la 10 kwake. Pole.
Kwa nini amewekeza sana kwenye mambo ya kimwili?
Mambo ya kimwili yenye kupita na kuharibika.
Kwa nini hajawekeza kwenye mambo ya kiroho? Kwa nini? Hatukatai kweli tunahitaji vitu vya kimwili, lakini unapoona mtu anakengeuka kauli ya Bwana, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine mtazidishiwa.
Mtazidishiwa.
Unapoona amewekeza sana kwenye mambo ya kimwili, tunakupa ushituke.
Amina.
Kama cha kuongezea kabla tujahitimisha, mtumishi wa Mungu.
Kwa kweli hapa mimi ningeishia hapo, nisimchoshe sana msikilizaji.
Ndio. Labda tuseme kwa kumalizia, mwana wa Mungu, popote tunapotusikiliza, tuna nia njema.
Amina. Amina.
Hatujakusudia kulinena vibaya kanisa lako. Hapana.
Amina.
Lakini wewe unayempenda Yesu utatuelewa.
Utatuelewa vizuri.
Wale walioitwa watatuelewa.
Wataelewa.
Ila wanadini itakuwa ngumu sana kuelewa.
Vigumu sana kuelewa.
Vigumu sana kuelewa. Wewe ambao umetuelewa na unahitaji kuambatana na kusudi tulo nalo, tutaweka namba za simu hapo, utatutafuta.
Vigumu sana. Amina.
Lakini kuna wale ambao wanahitaji kupata baraka. Tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa mahali hapa.
Amina.
Unaweza ukatuma sadaka yako na ukatuambia hii ni sadaka ya ujenzi wa kanisa.
Amina.
Tukawekeza katika ujenzi wa kanisa mahali hapa.
Amina.
Uwe nje ya nchi, uwe ndani ya nchi. Wewe alimada kusudi lako. Umeona watumishi hawa nikienda nao nitaivisha kitu.
Nitaivisha kitu.
Tunakukaribisha. Lakini unayesema sitaivisha kitu, Mungu akusaidie, kwa sababu hata Paulo aliwahi kumwambia Marko, asema huyu aondoke, mimi namtaka Sila, hanifaa kwa huduma.
Karibu sana.
Asema Marko alitukimbia kule Pamfilia, kwa hiyo hatutaweza kuwa naye.
Alitukimbia. Hatutaweza kuwa naye.
Paulo akamchagua Sila akaondoka naye kwenye Injili. Kwa kila mmoja anatafuta anayeweza kwenda naye kwenye Injili.
Amina.
Kama uko tayari kwenda na sisi kwenye Injili, tunakukaribisha na Mungu wa mbinguni akubariki sana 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 sana. Tukamwombe Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, bariki msikilizaji wetu huyu.
Amina.
Bwana kampe neema ya kuelewa yale ambayo Bwana ameyaweka ndani yetu.
Amina. Amina.
Akajifunze na kuelewa katika jina la Yesu. Maovu shetani ibilisi hana mamlaka.
Amina.
Somo hili tunaachilia uvuvio wako Roho Mtakatifu, ukaseme na kila mmoja mmoja Bwana aweze kujua namna ambavyo kanisa la leo linahitaji kurudi kwenye mstari ili tukutukuze wewe Bwana Yesu. Maana Bwana mfalme amani ulisema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Leo hii watendakazi ni wengi sana.
Amina.
Tunahitaji tukuvunie mavuno mengi sana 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 sana. Lakini ni kwa sababu ya mambo yanayoendelea ndani ya kanisa yameifanya kanisa lisinzie na watu waache kuutazama utakatifu, waache vitu vya mwilini. Bwana kazungumza na kila mmoja mmoja ili watu wako tugeuke na tukufuate wewe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Barikiwa sana.
Amen. Amen. Amen.